Mtazamaji wangu, mtazamaji wa Sibuka TV, mpendwa wangu upendaye kuwa na unasikia maneno ya Mungu, ambaye wakati ule ukiwa nyumbani unajiandaa kwa ajili ya siku, unakaa ukiwaza, alafu unasema labda asubuhi leo kabla sijaanza kazi zangu, au mchana wa leo kabla sijafanya kazi yoyote, unatamani kwanza uwe na neno tunaloliita sisi neno la siku. Usikie sauti ya Mungu ambayo itatembea na moyo wako katika siku. Na mimi niko tayari kama wewe Mungu alivyokuweka tayari kusikia, na mimi niko tayari kusikia neno lile la siku kutoka kwa Mungu aliye Mungu wangu, Mungu wetu. Nataka nianze, lakini kabla hapo najua kuna wengine bado wapya katika kunisikiliza, wangetamani wanifahamu. Naitwa Mchungaji Praygod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT ambalo tawi lake liko hapa nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sehemu ya Changanyikeni, linaitwa Jesus Village, EAGT Jesus Village. Bwana amenipa neema hii asubuhi, na mimi niko tayari, nataka nimwombe Mungu tuanze pamoja. Baba, nakushukuru. Asante kwa ajili yangu na kwa ajili ya ndugu zangu wote. Nafasi kama hii ni ya wengi ambao sasa siwajui idadi yao, lakini watu uliowakusanya kwa makusudi yako, na ulitaka useme nao kitu kwa ajili ya maisha yao, na ukianza na siku ya leo. Naomba Bwana katika saa hii ukatusemeshe kwa neno hili ambalo sasa umeliweka katika moyo wa mtumishi wako, tukapate kulitafakari pamoja na kuliishia, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Katika moyo wangu wa siku hii ya leo, wa utumishi wangu wa kuanza siku, liko neno ambalo limekuja, liko hivi kwamba tuombee watoto wetu wala tusikubali kufarijiwa. Yasitokee mazingira ya haraka yanayotufanya kwamba tukafarijika kwa upesi. Neno la Mungu linapokuwa likinenwa lipo, tuliangalie mara mbili tatu, kwa nini Mungu anakazia kitu. Kama Mungu ana kitu anakazia, basi kile kitu kina maana yake, ama sasa au baadaye kidogo au siku za mbele. Kwa sababu unaona neno hili linasema tuombee watoto wetu wala tusikubali kufarijiwa. Ni rahisi mtu akasema mimi sijazaa, mimi sijaoa wala sijaolewa wala sijatamani hata kuzaa, mimi bado sijui niko chuo, mimi bado sijui nini. Wengine wanasema mimi nishazaa, watoto wangu washakuwa wakubwa. Ni rahisi kuzungumza namna hii ili upate sababu ya kutoona umuhimu wa hili neno ambalo tutalisoma leo. Lakini nakukaribisha asubuhi ya leo kwamba nikuambie ndugu yangu kwamba tuna wajibu fulani ambao Mungu anatupa sisi tunaoitwa wazazi. Wazazi kwa maana ya kwamba kila mtu ambaye anawaza kwamba Mungu atamjalia watoto atakuwa mlezi, awe makini katika kusikiliza. Na wale ambao tayari Mungu ameshawajalia ni walezi, sasa hivi wana watoto wao, wengine wameshaanza kuona hata na muhimu wa maneno yale ambayo tutakwenda kuyasoma hapa. Unajua, wakati fulani katika Biblia, katika Luka ile 23 mstari wa 27 mpaka mstari ule wa 29, labda nikusomee pale. Yako maneno ambayo aliyasema Bwana wetu Yesu Kristo, aliyesema wakati ambapo anasulubiwa ili atakuwa aondoke ulimwenguni. Maana kwenye kusulubiwa ndiko atakapokata roho, ndiko atakapokabidhi roho yake kwa Bwana, ndiko atakapoondoka katika mwili. Lakini aliongea maneno ya mwisho mwisho na wazazi waliosimama mbele yake.
Kama vile wale wazazi kama wanawakilisha kizazi cha wazazi wengi waliokuwepo nyakati zile na watakao kuwa sasa wamekuwepo duniani. Ule mlango wa 23 mstari ule wa 27 nasoma hivi: mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakipiga vifua na kumuombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Maneno haya ni makubwa mno. Kumbuka katika wanawake hawa anaoita enyi binti, na ninyi wale ambao mnasoma Biblia mnagundua kwamba alikuwepo mbele yake ni mama yake, alafu alikuwepo na Mariamu Magdalena. Hawa ndio waliokuwa anawaita enyi binti za Yerusalemu, ndio waliosimama machoni pako, na walikuwa wanalia kweli, walikuwa wanapiga vifua vyao, maumivu ya uzazi. Unajua Mariamu alizaa mtoto akaambiwa, umepata neema, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote. Yale maneno aliambiwa wakati ule anapata mimba ya mtoto, na ilikuwa mimba ya kimungu. Anaambiwa umepata neema kuliko wanawake wote. Na baadaye alizaa mtoto ambaye watu wengi walikuja kumshuhudia wakileta manemane, wakileta mazawadi. Lakini mbele yake Mariamu hakujua siku ya kupiga kifua. Alikuwa anaona amepata katoto, na baadaye kalikuwa, Biblia inasema kakakuwa katika kimo, alafu kalikuwa kanawapendeza mpaka wanadamu, bila shaka mpaka mama yake. Mama yake alikuwa anakafurahia. Baadaye kakaendelea kukua, mnakaona kanapenda mambo ya ibada, mpaka kanafikia wakati ambapo walipokakosa, walikatafuta, walikakuta huyu mtoto ameshafikia mahali anakimbilia ibadani. Na walipomtafuta na baadaye kumwambia tumekutafuta sana, aliwaambia maneno ya ajabu, asema mlinitafuta wapi? Hamkujua kwamba ilinipasa kuwapo nyumbani mwa baba yangu? Yale maneno bado yalikuwa maneno magumu kwa Mariamu na hata huyo rafiki yake Magdalena, kwamba mtoto anasemaje? Mtoto ni kama anajifahamu kwamba ilimpasa nini kwa sababu ya unabii wake na ule ukweli ya kwamba yeye anatoka kwa Mungu. Mzazi bado analea, hajui kile kitu alichokizaa kikoje. Mnakumbuka wakati ule Yesu anahubiri mahali, anafundisha mahali, alafu mwenye ule mkutano mwanamke mmoja anapaza sauti yake akipiga kelele akisema, heri matiti, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Yaani yule mtu alimsikiliza mtoto aliyezaliwa na mwanamke mwenzie, alafu akatamani, alafu akatafakari akasema, tumbo lililozaa huyu lina heri mno, na matiti aliyonyonya mtoto huyu yana heri mno. Lakini ukilisikia lile neno unaweza ukaenda ndani kidogo, kama mzazi, kama mtu mzima wa kiroho. Unajua huenda mwanamke yule aliyesimama na kupiga kelele kwenye ule mkutano, huenda naye unajua amezaa na yeye, na watoto wake anao, na maisha ya watoto wake haujayaona. Lakini kwa maneno haya ni kama anataka kuona kwamba mwenzangu ana heri kuliko mimi. Mwanamke mwenzangu aliyezaa huyu ni kama ana heri kuliko mimi. Anamuona mtoto wa mwenzie, anamuonea kiu, anamtazama mpaka mama yake, kwamba mama yake akisikiliza maneno ya mtoto kama huyu, huyu mtoto maneno anayozungumza, unashukuru kuzaa. Ndio maana yake, unashukuru kuzaa. Hata kama unanyonyesha, hata kama mtoto analialia anataka kunyonya matiti yake ya mama yake, toto kama hili hata kama linataka kunyonya tena na tena, ni baraka tu. Anaona kwamba ni heri mwanamke yule aliyezaa mtu huyu na aliyenyonyesha mtu huyu. Maana huwezi kuona tabu ya moyoni ya yule mwanamke anayesema maneno. Aliweza kushika mimba na yeye akabeba mimba, akafurahi mpaka watu walimpongeza kwamba heri na mwenzetu amefanyaje, amepata ujauzito. Wako wanawake ambao wanataka kuzaa, wako wanawake wanataka kuzaa, lakini waliozaa wanapitia maisha tofauti. Wako wanaoonekana ni heri walipata kuolewa, ni heri walipata kuwa wajawazito, ni heri walikuwa na mimba zikaonekana na mwisho wakajifungua, ni heri wakazaa watoto, ni heri wakanyonyesha, ni heri wakaona mtoto ambaye anasema ilinipasa kuwepo nyumbani mwa Bwana, ilinipasa kuwa kanisani. Nakwambia asubuhi ninapozungumza maneno haya, ndani ya moyo wangu namuona huyu mwanamke anayesema maneno yale katika ule mkutano. Namuona kama mwanamke ambaye anawakilisha wanawake wengi ambao wakiangaliana katika kuliko watoto wake. Na maandiko haya yanasema siku ziko nazo zinakuja. Anasema siku hizo ziko ni siku ambazo watasema heri waliotasa, heri waliotasa kutozaa. Sijajua kweli, sijamuona mwanamke aliyeshukuru Mungu kutozaa. Nimeona wanawake wengi waliokuwa wanakimbilia nyumbani mwa Bwana wakitaka kuzaa. Nimewaona wakina Hana waliokuwa wanapepesa midomo yao kwa kumimina moyo, wanamimina. Sijawahi kusikia neno la ajabu kama la Hana. Maana aliulizwa, kwa nini uwe mlevi asubuhi? Yaani mtu anaomba kanisani mpaka anakuwa kama amelewa. Hata mtu aliyemtazama hivi alimwona kama mtu amelewa. Ameomba mpaka amelegea. Alafu sauti ilikuwa imeisha. Alikuwa anapepesa midomo inatetemeka namna hii, kama mtu asiyeongea kitu. Na yeye kweli alipoulizwa na mzee Eli, hii ndio nini sasa? Unakuwa mlevi hata lini? Unalewa mpaka asubuhi katika nyumba ya Mungu? Yule mwanamke alionekana kusema wazi, akasema, mtumwa wako mimi sijawa mlevi wala sijanywa, ila naumimina moyo. Hakusema Bwana niko mbele za Bwana naomba. Hakusema hivyo. Maneno ambayo ndio tunayatumia sana, sema huyu ni muombaji sana. Yule mwanamke hakusema yuko pale kwa sababu ni muombaji, wala hakusema yeye anaomba. Alisema moyo wake ulijaa kama vile maji, mateso yake yalijaa kama maji yanavyojaa kwenye mtungi au kwenye kibuyu au kwenye chombo gani. Lakini alipofika kwa Bwana aliona mzigo ule ambao unamsumbua sana au mwage. Ile neno nasema kwamba basi mtwikeni yeye fadhaa zenu, maana yeye anajishughulisha na mambo yenu. Alipofika mbele za Bwana, kama ilivyoandikwa, kila mwendeaye lazima amini Mungu yupo. Alipojua sasa nimefika nyumbani mwa Bwana, ni kama mtu aliyeinua miguu juu, alafu akabakiza mdomo umekuwa kama mdomo wa mtungi. Alafu yale mambo yaliyomlemea yaliyokuwa yamezidi ndani ya moyo wake, alikuwa sio kwamba anataja moja moja, alikuwa anayaachia yatoke kama vile maji yanavyotoka kwenye mtungi ubaki wazi. Alitaka kumimina, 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 kumimina Mpaka mzee Eli alipotazama alikuwa hajawahi kuona mtu wa namna ile anayeomba kwa staili ile. Naye akamwambia, mimi mtumwa wako na mimina moyo wangu kwa Bwana wangu. Huyu alikuwa anataka kuzaa, analia, anataka kulalamika habari za Penina, anataka kueleza wanawake wanavyomsema, lakini hakukumbushwa wala hakujua andiko hili linalosema siku zinakuja ambapo watu waliozaa watatamani kwamba wasingelizaa. Unajua Hana, wakati mwingine Hana alikuwa ajue kwamba kwa nini Mungu amemfanya asizae upesi. Alafu angekuwa anajua na neno hili, angetafakari kwanza, kwani naenda kuzaa mtoto wa namna gani? Kwa nini hao wanawake wanaonenwa kwa maandiko wafikie kutamani kutozaa? Kwa hiyo mtu yote kabla kumbe hajazaa, hajaomba kuzaa, ana mambo ya kuwaza kutokana na maandiko yaliyotangulia kuandikwa. Binti yote anayewaza kuolewa ajue ndio mwanzo wa safari ya kwenda kuwa mjamzito na safari ya kwenda kuzaa. Ana mambo ya kutafakari kwa sababu maandiko haya yapo kwamba waliozaa nao wako watakaotamani kutozaa. Ni nini? Kuna nini nini? Kuna nini? Kuna nini? Najua mbele yangu nina wanawake ambao hawajawahi kushika mimba tangu wameolewa. Nasikia mwanamke mmoja alimuomba Mungu akamwambia Yesu hivi. Akamwambia Yesu, naomba unisikilize. Naomba usikie kilio changu Yesu. Kwa sababu najua ulijaribiwa, na wewe ulijaribiwa wakati wa kuishi kwako, ulikuwa na majaribu yako. Lakini majaribu yako yalikuwa ya aina yako. Tena yale yalifanywa katika mtu mwanaume. Lakini Yesu, ngoja nikwambie majaribu ya sisi wanawake. Kuolewa katika mji wa watu wakitaraji kwamba ukoo wao utaongezeka kwa kuletwa mkamwana, alafu ukae kwenye ule mji usizae. Yesu, nataka nikueleze maumivu na majaribu yetu. Mwanamke yule alimwambia Yesu hivi, hujawahi wewe kuwa mwanamke, wala hujawahi wewe kuchumbiwa, na wala hujawahi kuambiwa na mtu kwamba tuzae, nimekuoa ili tukazae. Kwa hiyo maumivu na jaribu nililo nalo ni kubwa, naomba unisikilize. Kuolewa katika mji alafu ukae usizae. Wanawake uliokuwa nao wenzako, wadada walioolewa nao kipindi hicho, waolewe katika miji wafikie watoto 4, wengine mpaka 8. Lakini wewe unakuwa bado umeolewa, una mume lakini huna mtoto. Alafu una mume ambaye naye anataka mtoto. Na wanaume wasio na hekima wengine wasioweza kutafakari maana za maneno ya Mungu, walikuwa huenda wanawasema maneno magumu. Mmoja alimwambia mwanamke mmoja hivi hapa Dar es Salaam, ambaye ni mwanamume aliyeokoka, alimwambia mke wake hivi, mama, hili jambo la wewe kutokuwa na mtoto na mimi unaliona dogo, unajifanya mlokole, unaendelea kuomba, unasema naendelea kumuomba Mungu. Sasa ujiongeze, nakwambia. Alimwambia ujiongeze, ujue mimi nataka mtoto, ujiongeze. Muda mrefu umepita huna mtoto, ujiongeze nakwambia. Wewe unakaa na wamama watu wazima, hata kama hawajaokoka wamama wa zamani, lakini waulize wakuambie maarifa mengine. Wewe maarifa yako unatumia ni Biblia tu. Unadhani wa mataifa hawana maarifa mengine? Nakwambia ujiongeze. Maneno yale ujiongeze yakawa yanamuingizia yule mama wazo jipya kwamba labda baba mme wangu anasema nipate hekima hata ya wamama wa mataifa wao ambao walichelewa kuzaa wanafanyaje. Anaambia jambo hili litakuja kukugeuka, hili jambo usilichezee hili jambo. Mke wangu nataka mtoto mimi. Kwa hiyo alianza kulegea katika mambo ya wokovu. Alianza kulegea mpaka mwisho mama yule alishindwa wokovu.
Kwa hiyo najua wanawake wanaotaka watoto wapo. Najua wanaume ambao wanataka watoto wake zao wazae wapo. Andiko hili linasema, mama, nyinyi mnaonililia kwa sababu nateseka msalabani na kwa sababu naenda kufa. Ninyi hili jambo la kufa msalabani na kuteswa msalabani mnaliona ni kubwa. Mnaona maumivu ninayoyapata ni makubwa. Lakini nyie wanawake, ninyi wawakilishi wa wanawake ambao mko mbele yangu mnajiliza, nawaambia hivi, siku zinakuja hata waliozaa watajuta. Hivi mnavyoona na mimi nimezaliwa na mwanamke, mateso ndiyo haya, lakini ya kwangu ni mateso ya kuleta uzima. Hata hapa nikikata roho naenda mbinguni mimi. Lakini mateso yatakuja kwenu ya kulia tu, mateso yasiyo na tumaini, mateso yasiyofurahia kuzaa. Dunia itakuwa imejaa watu ambao ni watoto wa watu, lakini watoto waliozaliwa katika hiyo dunia, wanaume waliozaliwa ndio wamekuwa majambazi. Ni kama wewe umeongeza idadi ya majambazi Tanzania. Ni kama umeongeza idadi ya mahawara Tanzania. Ni kama umeongeza idadi ya wachawi Tanzania. Ni kama umeongeza idadi ya wambea mbea tu Tanzania. Ni kama umeongeza wapiga ngumi tu Tanzania. Ni kama umeongeza, yani umeongeza wavuta bangi, umeongeza wavuta madawa ya kulevya. Haujazaa mtoto aliye baraka. Utafika wakati watu watakaposema, mtoto niliyezaa sioni faida ya kuzaa. Kwa hiyo wanaotaka kuzaa watafakari na waliozaa watafakari. Yako maandiko haya mengine ngusomee, yameandikwa kitabu cha Mithali ule mlango wa 10 mstari wa kwanza. Anasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Watu wangapi walikuta kwa bahati hizo nazoziita mbaya, wakazaa watoto tahira, wakazaa watoto zezeta, wakazaa watoto viwete. Anasema mwanaume hatakuwa na kilio sana, hachezi chezi na mtoto zezeta zezeta, lipumbavu pumbavu. Wababa wamepewa tabia yao nayo walionayo ni ajabu, ndio hiyo kwamba kama litoto limezaliwa lenye hekima, lenye lijanja, lina akili, linafanya mambo mazuri, hata kama limeenda chuo kikuu, hata yani anasema baba akiliona hilo analifurahia. Lakini yale mabovubovu yale yenye matatizo yale malemavu ni mzigo wa mama. Usishangae mama, usisahau kwamba kuna kuzaa na ukazaa kitu kisichotamanika hata kwa mmeo. Ukazaa mtoto ambaye ulema wake ni tabia, amelemaa tabia, tabia zake ni mbaya, tabia zake ni mvuta bangi, tabia zake ni malaya. Mimi nimeona mwanabinti akifukuzwa na mama yake akiambiwa toka ndani na binti yako, toka na binti yako. Wewe ndio unamfanya binti anakuwa mle na muhuni. Huyu binti umemsababisha wewe. Binti huyu unamsababisha wewe. Toka huko na mtoto wako. Mimi naonya kila siku mtoto asikii, anaendelea kuwa na malaya. Umalaya huu ni wa huko kwenu labda. Toka. Yani wale wanawake waliofikiwa na mambo haya, machozi yao, kama walikuwa wamehifadhi machozi, kama walikuwa wanajitenga na mambo ya maombi, kama walitaka hawataki kuokoka, wanachotaka kwamba watakuja kufurahi. Niliona aliyedhani mtoto aliyeharibika ni mmoja, ngoja niongeze mwingine. Alipoongeza mwingine akazaa mwingine naye mlemavu. Alifukuzwa na mwanamume. Mimi ninachosema hivi, Yesu anasemaje? Msinililie mimi. Anzeni vilio, anzeni vilio vya kimaombi, sio kulia tu. Anzeni maombi, matayarisho ya siku zilizo mbele. Kama ni msichana unajiandaa kuolewa ili uzae, ujue wako wanaolia machozi ya mateso. Watoto hawashikiki. Ngoja nikusomee andiko la mwanamke mmoja huyu, Mathayo 2:18. Mathayo 2:18 nalo linasema, sauti ilisikiwa toka Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako.
Na somo langu linasema tuombee watoto wetu wala tusikubali kufarijiwa. Tunafarijika mapema mno wazazi. Dunia imejaa uharibifu wa watoto. Maandiko mengine Efeso 4:14 nasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini Ibrania 13:9 anasema msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao walikwenda navyo hawakupata faida. Anasema kuna tatizo la utoto wa kimwili na utoto wa kiroho. Watoto walio wachanga kiroho wanatupwa huku na kule, wanavutwa na maupepo, wanabadilishwa, wanaharibika. Dunia imejaa watoto walioharibika. Watoto wamenyolewa, vichwa vimebaki vinywele vichache tu katikati. Nimeona kijana mzima ana nywele, amekatwa kichwa chote kinang'aa, kimepakwa mafuta, amebaki vinywele vya hapa katikati tu, kichwani katikati tu. Mama yule aliyezaa akisema, mwanangu unanyoaje nywele? Asema, mama wewe niache mimi. Mimi mtu mzima sasa hivi uniache najitegemea. Hasikii, hawataki kazi, hawafanyi biashara. Ni watoto ambao wamerudi wanakula chakula cha baba ambaye ni mzee na mama ambaye ni mzee. Mama yule mmoja alimwambia mwanae, mwanangu, saa 4 unarudi kijana mzima wa kuwa na mke na watoto, unanitaka mimi nikupe chakula, unaniamsha nikupe chakula. Alimpiga mama yake rungu. Alimwambia mama, unanyanyasa. Kwani mimi nilikwambia unizae? Uliponizaa ulidhani nini? Unitunze. Usiniambie mimi kama kwani nakuamsha. Yaani nikwambie hivi. Anasema siku zimekuja, sio zitakuja tena kwetu, zimekuja, ambazo waliojaliwa kuzaa wanajuta kuzaa. Ni maneno ya maumivu ya asubuhi ya leo. Kila mmoja awaze tena. Watoto wanawaza wakawa na mambo ya aibu. Maisha yao ni mambo ya aibu tu. Mtoto uliyezaa, aibu. Taarifa unazosikia ni za aibu. Mara amekamatwa amepelekwa polisi, mara amepiga mtoto, mara amebaka, mara amempa mimba mtoto wa watu, mara huyu uliyepeleka chuo kikuu amerudi na mimba, hata ukimuuliza ni ya nani haelezi. Watoto hawataki ibada. Nyumbani wakianza ibada anaenda ndani kulala. Wakienda Jumapili kusali wanakutana naye yuko kijiweni, ana miche anavuta. Nakwambia hivi, asubuhi hii moyo wangu mtumishi wako umenisukuma sana niseme hivi. Sisi tuitwao wazazi na tutakao kuwa wazazi wa kiroho na wa kimwili, limekuja hitaji hili la kiroho na la kimwili. Wachungaji wametaka kuwa na makanisa makubwa, lakini ukakusanya wazinzi ambao hawajaamua kuacha dhambi, ukawakusanya kanisani, ukaitwa una kanisa kubwa. Likawa kanisa la kila siku unatenga watu ni wazinzi, ama watu wanasemwa huko nje ni wazinzi. Kuna raha gani ya uchungaji? Mchungaji ni utakuwa wa machozi tu. Sisi tumekuwa watu wa machozi, ni watu wa machozi. Kila mmoja ajiandae, andae moyo wa maombi. Kijana unataka kuoa, andaa moyo unaoomba Mungu, maana huko mbele kuna watoto wenye hekima ambao watapendwa na baba zao, na watoto ambao wana matatizo ya wapumbavu pumbavu watakao kuwa mzigo. Hii kiroho na kimwili yapo tu. Nina haja asubuhi ya leo nikukazie jambo hili. Jambo hili limeugusa moyo. Huyu Raheli akasema, msinifariji. Watoto wako wapi? Kuzaa nimezaa, watoto wako wapi? Watoto wa kusemwa, mtaa mzima unanungunika juu ya wanao. Watoto wa kunungunika tu watu. Nimezaa mtoto, watoto wana ghasia, kesi zinazoletwa, wameiba. Watoto wako wapi? Hawapo.
Ni kama hawapo. Kwa hiyo asubuhi la leo nakukazia, ni siku inaenda na wewe unaenda kwenye shughuli zako. Tembea, hata wewe ni mtoto wa mtu. Hata wewe ni mtoto wa mtu. Unadhani mama yako anakufurahia kiasi gani? Hayo maisha unayoishi yanamfurahisha mama yako kiasi gani? Yanamfurahisha baba yako kiasi gani? Yamemfurahisha mchungaji kiasi gani? Huenda ni mambo, maisha yako ni ghasia. Niache tu niombe asubuhi ya leo, nikuache mikononi mwa Mungu katika siku hii nzima. Baba Mungu, asubuhi hii moyo wangu umeupa kilio hiki kwamba nitangaze maombi, nitangaze maombi ya kuhusu uzao wetu, uzao wa kanisa, uzao wa wazazi, kwamba tuombe Mungu, kwako kunatoka kitu kilicho chema. Tujalie kuwa na watoto walio baraka katika ndoa zetu, watoto walio baraka katika nyumba yako, nyumba zetu za ibada, machoni pako. Tujalie Mungu. Mbona kanisa limekuwa la kusemwa, la kutukanwa? Mbona kanisa limekuwa la kulaumiwa? Mbona Yesu aliambiwa wanafunzi wako wala hawaombi, wanafunzi wako hawafungi, wanamaliza masuke, wanafunzi wako wameshindwa kutoa pepo. Yaani mbona ni kilio, mbona ni lawama tu? E Mungu, naja kwako, tujalie mimi na wandugu zangu wanaosikiliza. Watoto wanahitaji maombi yetu. Tusifurahie kwamba tumezaliwa, tunafanya kazi, tumeoa, tumevaa vizuri. Tuwe na msiba wa kizazi chetu. Tulie kwa ajili ya watoto wa ulimwengu wa wakati wetu. Tusaidie Bwana, katika jina la Yesu. Amina.